إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli safa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala, faqad faza almuttaqun. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu ya leo tutaangalia juu ya tahadhari ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake juu ya pumbao la dunia dhidi ya maisha ya akhira. Tahadhari ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu ya pumbao la dunia dhidi ya maisha ya akhira. Ndugu zangu katika imani, maisha yamegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Maisha ya mwanadamu yana maeneo makubwa mawili. Tuna maisha ya hapa duniani na tuna maisha baada ya kuondoka hapa duniani. Mengine yatakuwa ni mapito, lakini hatima yote tunakwenda katika maisha ya kudumu, maisha ya milele, maisha ya akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, ad-dunya hulwatun hadiratun, dunia ni tamu, rangi ya kijani. Wa inna Allaha mustakhlifakum fil ardi, ay wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, na Mwenyezi Mungu amekuwekeni katika ardhi, amekupeni maisha katika hii dunia. Fayanzura kaifa ta'malun, ili aone vipi mtafanya. Fattaqu dunya wattaqu nisa, basi iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Shida yetu hapa ni hili tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallam, fattaqu dunya, iogopeni dunia. Ukisoma hadithi hii tunajifunza kwamba dunia imepambwa na vivutio na vilevi vya hisia ya mwanadamu. Ad-dunya hulwatun khadira, dunia ni tamu, ni rangi ya kijani. Kwa lugha nyingine ni yenye kuvutia, ina vivutio vingi vinavyoweza kuiteka hisia ya mwanadamu. Lakini jambo lingine ambalo tulisoma kwamba mwanadamu yuko hapa duniani kama sehemu ya mtihani, na mtahini mkuu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha astakhlafakum fil ardi, inna Allaha astakhlafakum fiha, Mwenyezi Mungu amekuwekeni katika ardhi hii. Fayanzura kaifa ta'malun, anataka kuona vipi mtafanya kwa ardhi kupambwa ikawa ni tamu, inavutia na inashawishi kuiegemea katika ardhi ukaielemea. Allah amekuweka pale, fayanzura kaifa ta'malun, akutazame vipi utakavyokuwa sambamba na vitu ambavyo vimeweka katika hii dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, fattaqu dunya, ili mfanikiwe katika mtihani huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, iogopeni dunia. Iogopeni dunia, kwa maana chukueni tahadhari hii dunia isije ikakufelisheni mtihani mkaikumbatia, na mwisho wa yote mkapigwa mweleka, mkashindwa kufanikiwa katika maisha ya baadaye. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama akhsha alaykum an tabsuta alaykum ad-dunya kama basatat ala alladhina min qablikum, katika mambo naondoka nikiyahofia kwenu, katika mambo nayahofia kwenu enyi umma, ninahofia dunia isije kukunjukieni, dunia isije ikakunjuka kwenu, Kama basatat ala alladhina min qablikum, kama ambavyo iliwakunjukia wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha, mkaanza kuishindania mkiitafuta dunia. Kama tanafasuha, kama wale wa kabla yenu walivyoishindania. Mwisho nini? Fatuhulikakum kama ahlakatuhum, mwisho dunia ikakuangamizeni kama ambavyo iliwaangamiza wa kabla yenu. Maneno mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema anachokichelea kwetu ni kukunjukiwa na dunia, na baada ya kukunjukiwa na dunia fatanafasuha, inawakunjukia kama ilivyowakunjukia kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, mtatumia maisha yenu kuishindania kuitafuta dunia kama waliopita wa kabla yenu walivyofanya katika kuishindania. Lakini hatima yake fa ahlakatuhum, ikawaangamiza. Fatuhulikakum, mwisho itakuangamizeni kama ahlakatuhum, kama ambavyo iliwaangamiza wale wa kabla yenu. Kutokana na hadithi hii tunajifunza kuwa kukunjukiwa dunia inaweza kuwa kwa namna mbili. Moja ni kuneemeka, ukapata neema katika masala mbalimbali kama vile mali, watoto, afya, maskani mazuri na kila namna ya mambo yako kwenda sawia kama unavyotarajia. Allah anaweza kufungulia milango ya neema ikawa ni sehemu ya kukunjukiwa na dunia, na ukaingia katika hali ya ushindani kuhakikisha kwamba uporomoki. Shida yako ni kwamba uendelee kuihodhi dunia na haufiki mwisho, ikawa ni sehemu pia ya mtihani. Lakini sehemu ya pili ni hisia za binadamu. Hana hizi neema kubwa kama mali, watoto na mengineyo, lakini akili yake kila akiibukia anahitaji starehe za dunia, na akili ikatopea kwenye kuitafuta dunia, kuitafuta starehe ya dunia mpaka umauti ukamkuta. Kunaweza mtu akaihodhi dunia katika namna hizi mbili, akakunjukiwa na dunia, akayajua mambo mengi yanayohusiana na dunia na akatopea huko. Lakini kwa upande wa pili, mtu anaweza kuneemeshwa akapewa neema mbalimbali, akaiona dunia vizuri, akaistarehe katika dunia hii, atakuwa katika maeneo haya moja kati ya haya mawili. Lakini jambo la pili ambalo tunajifunza, aina zote mbili, ama ni ya kuneemeshwa au ni ya kutopea hisia na akili na kila anachokijua mwanadamu katika masuala ya dunia. Neema zote hizi mbili itabakia kuwa ni mtihani kwa mwanadamu. Na jambo lingine ambalo tunalisoma katika hadithi hii, hatari kubwa zaidi ni pale ambapo dunia itakapowafikisha wanadamu, wala siyama almuslimun, na hasa sisi Waislamu ambao tunao lengo maalum kuishindania dunia, kila mtu akataka kuwa juu kuliko mwingine katika masuala ya dunia, lakini akaisahau akhira yake. Pasiwepo na ushindani, pasiwepo na ushindani katika kuiwania na kuipata akhira, pasiwepo na ushindani katika kuiwania na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushindani mkubwa ukabakia katika kuitafuta dunia. Hapo pana hatari kubwa zaidi. Lakini jambo lingine ambalo tunafahamishwa katika hadithi hii ni taarifa kwamba kwa taarifa yetu ni kwamba sisi hatutakuwa wa kwanza kuihodhi dunia kwa hali yoyote ambayo tutaweza kuihodhi, lakini huenda pia tusiwe wa mwisho. Na katika kukunjukiwa dunia, wako watu walifahamika katika maisha, Allah akawanyoshea wakaiona dunia kadiri walivyoiona, lakini hatima yao Leo tunawasoma katika historia ya mifano iliyopigwa ndani ya Qur'an. Wako waliosalimika kuwa kukunjukiwa dunia haikuwafanya mpaka wawe katika ushindani mkubwa, bali walifanya ushindani katika kutafuta namna ambavyo kile walichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwawezeshe pia kuikutana na akhera wakiwa salama. Lakini kinyume chake wako ambao baada ya kukunjukiwa dunia wakalewa, kama ni madaraka, kama ni vyeo, kama ni nafasi ya mali, kama ni watoto, mwisho wakawa ni watu wenye kuangamia. Waliotangulia kuihodhi dunia na wakaisahau akhera, Mwenyezi Mungu ametupigia mifano mingi ndani ya Qur'ani kutuonesha waliofanikiwa kwa tahadhari walioichukua. Fattaqu dunia, iogopeni dunia, wakachukua tahadhari wakafanikiwa. Lakini wale ambao hawakuiogopa dunia wakazama mazima, mwisho wa yote walikuwa ni watu wenye kuangamia. Qur'ani inatufahamisha katika suratul Fajr, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فأما الإنسان، أما mwanadamu, فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه, anapotahiniwa na Mola wake akakirimiwa na kuneemeshwa kwa neema mbalimbali, fayaqulu rabbi akraman, anasema oh, Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, ama akitahiniwa katika upande mwingine akapunguziwa kidogo katika riziki yake, fayaqulu rabbi ahanan, usema oh, Mola wangu amenidhalilisha. Kalla, hivyo mfanyavyo wala sivyo. Bal la tukrimuna alyatim, bali pamoja na neema mlizopewa hamna dasturi ya kuwakirimu mayatima. Wala tahaduna ala ta'ami almiskin, na hamna desturi ya kujihimiza nyinyi wenyewe, lakini kuhimizana na wenzenu ambao mmejaliwa kuwa na uwezo juu ya suala la kuwatazama watu maskini. Wataakuluna turatha akla lamma, na mnakula urithi wa mali Allah alizokurithisheni katika namna tofauti. Akla lamma, mnakula kula kupita kiasi. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnatokea kuwa ni wapenzi wa mali, pendo lililopitiliza, mkapenda mali mpaka mkapitiliza, msijali halali na haramu. Watuhibbuna almala hubban jamma, kalla, hivyo mfanyavyo sivyo hivyo. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, sikilizeni nyinyi, itakapofika wakati ardhi itakapovunjwa vipande vipande, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na ikafika amri ya Mola wako na malaika wakapangana safu safu. Wajia yauma idhin bijahannam, na hapo ikahudhurishwa jahannam. Yauma idhin yatadhakkaru al-insan Wa anna lahu dhikra, hapo kila mwanadamu atakumbuka aliyoyafanya, lakini kukumbuka kutamfaa nini? Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema akijutia, ole wangu mimi, bora ningelitangulizia maisha yangu haya ya akhira, ningetanguliza chochote katika wema yakaja kunisaidia katika maisha haya. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Ukienda katika sura An-Nazi'ati, Allah asema yauma yatadhakkaru al-insan wa yauma yatadhakkaru al-insan ma sa'a, mwanadamu atakumbuka wakati huo kila alilolifanya. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahim liman yara, na moto utahudhurishwa kwa kila mwenye kuona atauona, moto mkali atauona. Fa amma man tagha, ama yule aliyechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, wa athara alhayata dunya, na akapendelea maisha ya dunia zaidi kuliko akhira, fa innal jahima hiya almawa, mafikio yake hapana shaka yatakuwa ni katika moto wa jahannam. Fa innal jahima hiya almawa, mtu ambaye ameisogeza dunia kwake, akaisogeza kwa karibu na akaipupia na kuiwania kuliko kuwania akhira yake, fa innal jahima hiya almawa, mafikio yake yatakuwa ni katika moto wa jahim. Na Qur'ani inatufahamisha mwenye sifa ya kuyapenda maisha ya dunia kuliko akhira ni sifa ya makafiri, wala sio sifa ya Waislamu. Kurejea katika sura ya 14 Ibrahim, sura Ibrahim aya ya pili mpaka ya 4 mpaka ya 3. Allah asema wa wailu lilkafirina min adhabin shadid, adhabu kali itawathubutukia makafiri watakaokuwa katika adhabu kali. Kwa nini? Alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya anil akhirah, ay ala al-akhirah, wale ambao wanapendelea sana maisha ya dunia dhidi ya maisha ya akhira. Kila mmoja sasa anaweza kujikagua, kutazama uhusiano alionao kati ya kutafuta maisha ya dunia tunayoyaishi na kadiri anavyofanya juhudi katika kuyatafuta maisha ya akhira. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awdad kamathali ghaythin a'jaba al kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum aidha wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika tafakuri ya hutuba ya kwanza, kila mmoja anaweza akajitazama namna anavyoshughulika na maisha ya dunia na namna ambavyo anashughulika na maisha ya akhera. Katika kila eneo ambalo linahusiana na maisha yako ya dunia, ulinasibishe pia na namna ambavyo unashughulika na maisha ya akhera. Allah kama amekujalia kupata watoto, unashughulika nao katika kuwasomesha. Tuna elimu ya mazingira na tuna elimu ya muongozo. Angalia gharama mtu anayoitumia katika elimu ya mazingira, na mtu atazame Gharama anayoitumia katika elimu ya mwongozo. Hata we mwenyewe katika hangaika hangaika kupata maarifa ya kukujuza juu ya masuala mbalimbali yatakayokusaidia kwenye hii dunia, juhudi unayowekeza na gharama unayowekeza katika kufahamu kitu ambacho kinakukwaza, lakini pia uone gharama ambayo unawekeza katika kufahamu na kujua dini yako. Pamoja na kwamba dini haiwezi kutekelezwa pasina kuwa na elimu ya mazingira, vinakwenda sawia, lakini tutazame katika upande wa mwongozo, namna ambavyo tunavyochukulia. Chukulia madaris, madrasa za umma, madrasa za Waislamu, watoto wanaokwenda kusoma katika hizo madaris, wakati mwingine wazazi kwa sehemu kubwa hufanya kama kuondoa kiwingu tu pale nyumbani, waende tu wapate sehemu ya kucheza, wala hakuna mtu anayeshughulika na kukagua madaftari kinasomwa nini katika elimu ya mwongozo. Lakini watu wako bize kuhakikisha kwamba wanakagua madaftari ya watoto waliotoka shuleni, mahitaji ya msingi yote yanakwenda. Lakini ajaban, unaweza ukakuta madrasa kumewekwa gharama ndogo sana, angalau wale walimu wanaowafundisha wapate chochote. Waislamu wanapeleka watoto wale wale wanasoma shule na watoto wale wale wanasoma madrasa, lakini gharama zinazotumika ni tofauti. Na hii hata kama itakuwa ni ndogo, bado mtu anaweza kukaa anasema yani dini tangu lini ikalipiwa? Sasa katika uhalisia hawa wanaofundisha, kwa mfano tunasema wale wanaofundisha ni binadamu ambao tunazungukiana kwenye maisha, lakini tuko tayari wawe katika mazingira duni. Lakini mwalimu ambaye utamchukua atakumleta nyumbani afundisha watoto wako wa tuition na nini, utamwangalia kwa ukaribu zaidi. Mazingira kama haya tunaweza kuendelea tukaswali miaka nenda rudi, lakini tukawa ni wapenzi wa dunia kuliko mapenzi ya akhira. Allah anasema fawailu wa wailu lilkafirina min adhabin shadid, adhabu kali itawathubutukia makafiri kutiwa katika adhabu yenye kuumiza. Kwa nini? Alladhina yastahibuna alhayata dunya ala alakhirah, kwa sababu wana dasturi ya kuyapendelea zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyoyafasiri maisha ya dunia. I'lamu annama alhayatu dunya lahu ay la'ibun wa lahu. Sikilizeni, haya maisha ya dunia sio chochote. Fahamuni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo tu na upuuzi. Lahu la'ibun wa lahu wazina, na ni pambo tu. Watafakhurun bainakum, na kufaharishana kwenu nyinyi wenyewe kwa nasaba zenu. Watakathurun fil amwal, na kuwa na wingi wa mali, wal auladi, na watoto. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffar, mfano wake ni kama hivi, ni kama mnavyoiona mvua ikashuka ikawafurahisha wakulima, kwa sababu inaposhuka mvua wakulima wanafurahi. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffar nabatu, inaposhuka inaotesha mimea, watu waliopanda, wakulima waliopanda wakafurahia. Thumma yahiju, kisha inakauka. Fatarahu musfarra, ukiitazama baadaye inapigwa na umanjano. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa ni majani makavu, ni mabua yaliyokauka. Wa fil akhirati adhabun shadid, mfano wake pia ni kama hivyo, katika akhira kutakuwa na adhabu iumizayo kwa watu ambao walitanguliza zaidi maisha ya dunia wakasahau maisha ya akhira. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi yake kwa wale waliojipinda kwa ajili ya kuitafuta akhira. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haya maisha ya dunia si chochote isipokuwa ni starehe yenye kudanganya, ni starehe yenye mpito idanganyayo. Lakini pia Katika Suratul Kahfi Allah anatupigia mfano, anasema wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano wa maisha ya dunia. Mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni sawa na maji tunayoyabubujisha kutoka mawinguni, tunayoyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, yakaja yakaungana yakachanganyika na mimea iliyoko katika ardhi. Fa asbaha hashima, ile mimea ikaota, lakini baadaye ikakauka. Tadhuruhu riyah, ikakauka ikawa ni majani makavu, kisha yakawa yanapeperushwa na upepo huku na kule. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Allah anasema wapigie mfano wa maisha ya dunia watu wenye hisia za kukumbatia dunia. Kama in anzalnahu minas samaa, ni sawa na maji yaliyoteremshwa kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, yakaja yakachanganyika na mimea iliyo katika ardhi, ikanawiri ikawa kijani. Fa asbaha hashima, baada ya muda kidogo tu ikatokea kuwa ni majani makavu. Tadhuruhu riyah, ambayo yanaweza kurushwa na upepo huku na kule. Ndiyo mfano wa maisha ya dunia. Kila unavyowaza kuikumbatia dunia, wala hautofika uihodhi, uridhike, ufike mwisho. Na mfano wake ni sawa na mtu ambaye yuko jangwani au katika sehemu ya jua kali. Kadiri mtu anavyoona kwa mbali wakati jua linawaka, anahisi kama kuna sehemu kuna maji. Kadiri unavyosogea yale maji ni kama yanasogea, wala hauwezi kuyafikia. Na wakati unahisi kwamba sasa ninafikia, umauti unakukuta na unakuwa umekwisha maliza safari ya hapa duniani, unasubiri katika maisha ya akhira. Itategemea na mtu ambavyo alikuwa amejiandaa. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Maisha haya ya dunia si chochote. Allah anasema illa lahu wa la'ib, isipokuwa ni upuuzi, ni mchezo na upuuzi, ama ni upuuzi na mchezo. Wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Lakini maisha ya akhira ni bora zaidi. Kama watu wangalijua, yani kama watu wangalijua maisha ya akhira ni bora zaidi kuliko haya maisha ya dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia anatufahamisha wama hadhihi, anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, tatizo lenu nyinyi mnapendelea zaidi maisha ya dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa, ili hali maisha ya akhira ndiyo bora zaidi, wa abqa, na yenye kubakia. Almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Mali na watoto ni mapambo ya dunia na matendo mazuri yenye kubakia uliyowekeza ndiyo atakuwa bora zaidi kwa malipo, wa khairun amala, lakini ndio tumaini bora katika maisha yajayo kuliko hiyo mali na watoto. Kwa hiyo kuna aya nyingi ambazo zinahimiza suala la kutanguliza maisha ya akhera dhidi ya maisha ya dunia na kuepuka kutanguliza maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja aendelee kutafakari hotuba hii katika maisha yake, namna anavyofanya pilika za kuyahodhi maisha ya dunia na namna anavyofanya pilika za kupata maisha ya akhera, kusalimika katika maisha ya akhera. Allah ametupa nafasi katika mazingira yetu, katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujenzi unaendelea. Hakuna hata mtu mmoja katika sisi katika mazingira anayoishi anayeishi bila choo, hamna. Yani katika nyumba zetu hamna mtu ambaye anaishi bila choo. Lakini katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukasema Allah ametuletea neema ya kuwekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa idadi yetu hii, kama tungaliamua tungetumia khutba moja, tungetumia Ijumaa moja tu, tungeweza kuwa tumekamilisha kile ambacho kinahusika. Lakini kwa sababu ni jambo la kiakhira, watu wanaweza kuridhika tukakaa kwa muda mrefu pasina kuwa Na vyoo. Lakini katika sisi hakuna hata mtu mmoja ambaye nyumbani kwake hana choo, hamna hata mmoja. Kwa hiyo tungesema kila mtu mmoja, kila mtu katika sisi hapa, kama ambavyo amejenga choo chake, kila mmoja ajenge choo hapa. Yaani tungesema hivyo, kila mmoja akaita tafakuri, kama ambavyo kila mtu kajenga choo nyumbani kwake, ajenge choo chake hapa. Tungejenga vyoo vingapi? Lakini bado tunakwenda katika hali ya kusuasua, pamoja na kwamba tunawashukuru Waislamu wale ambao kwa kiasi kikubwa wamefanya juhudi sehemu ambapo wametoa, Mwenyezi Mungu awaongezee na awajalie katika amali zao za akhira wayakute. Lakini bado tunahimiza tadabbur katika tafakuri kwamba hili jambo sio la kupeleka maeneo mengine, na sisi tukaombe katika maeneo mengine, tunatafuta wafadhili. Hakuna kitu kinaitwa ufadhili katika Uislamu. Ukiona ameleta vitu, ameleta simenti, ile inaingia kwenye akaunti yake, wala haitoingia kwenye akaunti yako. Ukiona ameleta nondo, ile inaingia kwenye akaunti yake. Tutaishia tu kusema tumepata mfadhili, lakini mwisho ni kwamba amewafadhili kwa kuchukua thawabu zenu nyote zikaenda kwa upande wake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tutumie fursa hii kutengeneza maisha yetu ya akhera kama ambavyo au zaidi ya vile ambavyo tunatengeneza maisha yetu ya dunia. Angalizo, Allah hatuzuii kushughulika na maisha yetu ya dunia, lakini anachosisitiza Mwenyezi Mungu ni kuyapa kipaumbele maisha ya dunia kiasi yakakukwaza hata kuendea maisha ya akhera. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Wako watu wanapupia na kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, wakimwomba Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe jambo fulani, lakini sio kwa sababu nyingine ila ni kwa ajili ya maisha ya dunia, na huko akhera hana chochote alichotanguliza. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini wako watu ambao wakiomba wanaomba vyote, wanasema Allah tupe katika dunia mema na katika akhera utupe mema na utukinge na adhabu ya moto. Na mambo hayo pamoja na dua hiyo inaambatanishwa na matendo ya maisha yao ya kila siku. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Hao Mwenyezi Mungu atawapa sehemu yao katika yale walioyachuma, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kufanya hisabu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kusikia na kuingiza mema katika matendo ya maisha ya kila siku. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وأرض عن الخلفاء رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعونه أحسنه يا إله الأولين والآخرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.